Mtazamaji Mwananchi Digital, naitwa Lilian Timbuka, lakini leo hii nimeambatana na mtu mmoja ambaye ni muhimu sana kwa safari za anga, na mtu huyu naomba jitambulishe mwenyewe. Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Naomba jitambulishe jina lako.
Naitwa Anton Ayo, natoka shirika la ndege la Rwanda, Tanzania.
Ndio. Naona umechukua grupu kubwa la watu. Kuna watu wa travel agents, tupo sisi waandishi wa habari. Labda lengo la kutuleta hapa Dubai ni kitu gani?
Okay, lengo la safari ni kwa Rwandair kama Rwandair kwanza ni shirika la ndege ni moja ya shirika la ndege kubwa Afrika, na tumekuwa tunafanya kazi na partners wetu ambao ni travel agents na waandishi wa habari, media houses tofauti tofauti. Kwa hiyo tumeona si vibaya tukiwaleta Dubai kuja kuona moja ya kazi ambazo wamekuwa wakizifanya. Wamekuwa wakitusupport mara kwa mara, wamekuwa wakiuza sana Rwandair. Kwa hiyo tukaona ni wakati wa wao kuwaleta Dubai na kuja kuona kile wanachokuwa wakifanya kwa ajili ya Rwandair.
Kwa hiyo mnafanyaje nao kazi? Unasema kwamba lengo ni kuleta Dubai kwa ajili ya kuja kuona namna mnavyofanya nao kazi. Wao wanafanyaje kazi na nyinyi mnafanyaje kazi, ili mnakutana wapi sasa hapa katikati?
Okay, Rwandair ni shirika la ndege, sisi tuna ndege, wao ndo wanafanya kazi ya kuuza wale abiria, wanauza tickets za ndege. Wale abiria mnaona kwenye ndege kutoka Tanzania kwenda sehemu mbalimbali, hawa ndo wamekuwa wakitusaidia kuuza zile tickets. Tunawakaribisha sana Rwandair, tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Rwandair ni moja ya shirika la ndege lenye bei nafuu kabisa kwa Afrika na ni moja ya airlines zenye ndege nzuri na ni ndege mpya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kila mtu afike aje enjoy na sisi, tunawakaribisha sana.
Na hawa maagent wana tuchukue kwa mfano kwa Tanzania, mnaona matokeo yoyote toka mmeanza kufanya nao kazi na mmeanza kufanya nao kazi lini?
Yes, tumetoka Rwandair imeanza safari zake nchini Tanzania, tumekuwa tukifanya nao kazi na kwa kiwango kikubwa Rwandair imekuwa hapa ilipo kwa msaada wao. Wao wamekuwa wakiuza na tumekuwa tukipata support yao kubwa, ndio maana tukaona ni wakati mzuri wa sisi kwa sasa kuwaleta kuja kuona baada ya kuwa imetokea ile shida ya corona, tukaona sasa ni wakati dunia imeshafunguka sasa. Kwa hiyo ni wakati wa sisi kuwaleta na wao kwenda kuwaeleza wateja wao kwamba dunia imefunguka, watu wako tayari kusafiri, dunia iko tayari kuwapokea. Kwa hiyo tumewaleta waje waone kwamba wakatusaidia kufikisha taarifa kwa wateja wao kwamba tayari dunia inawasubiri.
Unasema watu wako tayari kusafiri. Corona sasa hivi kidogo imeleta ahueni, madhara sio makubwa sana. Rwandair mna ndege ngapi ambazo na mnakwenda kwenye nchi ngapi ambazo ni nje ya bara la Afrika?
Okay, Rwandair kama shirika la ndege tuna zaidi ya ndege 12 na tunakwenda kwa sasa tumeanza na nchi chache, tunakwenda nchi nyingi Afrika. Tuna kwa mfano kusini mwa Afrika tunakwenda South Africa, tunakwenda Lusaka, tunakwenda Zimbabwe, Harare. Pia kwa Afrika, East Africa tunakwenda sehemu zote za East Africa, tunakwenda Nairobi, tunakwenda Entebbe, tunakwenda Bujumbura, na pia sasa hivi tumeanzisha safari za kwenda DRC Congo ambapo tunakwenda Kinshasa, Lubumbashi na Goma.
Unawaambia nini Watanzania?
Tunawakaribisha sana Rwandair, tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Rwandair ni moja ya shirika la ndege lenye bei nafuu kabisa kwa Afrika na ni moja ya airlines zenye ndege nzuri na ni ndege mpya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kila mtu afike aje enjoy na sisi, tunawakaribisha sana.
Watanzania mnakaribishwa Rwandair. Kutoka hapa Dubai, mimi ni Lilian Timbuka wa Mwananchi Digital.